Tuamini sisi, swala la kutazama video hizi za kutisha usiku tena ukiwa mwenyewe sio jambo salama kwako. Ni bora ukamtafuta rafiki yako ili mwangalie wote usiku, kwa sababu sisi hatuhitaji lawama. Usiku wote ulale unaiwaza chaneli yako pendwa ya Wild Zone Media. Lakini pia kama una enjoy video hizi, basi tunakukumbusha ulike kabisa video hii kabla hatujafika huko mbele. Enjoy. Kuna kijana mmoja ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Techuch Camera. Siku moja aliona aende kutembelea katika hoteli moja inayosemekana kwamba kuna majini, na ndipo akaona atege kamera ili angalie kama kweli yale yaliyoongelewa ni ya kweli, na hichi ndicho alichokinasa.
なんでえ、あれちょっと待って。あそこ開いてたっけ？え、え、ちょっと、ちょ、待って、ちょ、待って。
Techuch alipoingia katika hoteli hiyo alienda katika chumba kimoja na ndipo akaona asimame huko huko akatega kamera. Alipotega kamera mlangoni ilionekana kama kulikuwa kuna kivuli cheusi ambacho kilikuwa kinataka kuingia ndani na kisha kikarudi. Sijui ingekuwa ni wewe ungefanyaje? Kijana huyu ana YouTube channel yake inajulikana kwa jina la Team Morozov. Siku moja aliona aende kutembelea katika apartment moja ambayo iliachwa kwa muda mrefu sana. Apartment hiyo inapatikana huko Russia, na ndipo akaona atege kamera inayochukua usiku ya night vision. Angalia kitu alichokinasa usiku huo.
Друзья. Тут стало как-то прохладно.
Alipokuwa anajirekodi kwa kutumia night vision camera, alipofika kwenye kioo ilionekana kama kulikuwa kuna mtu anakuja nyuma yake. Cha ajabu aliposimama na kivuli kile kikasimama. Sipati picha, kama ingekuwa ni wewe sijui. Kuna kijana mmoja anajulikana kwa jina la Ricky. Siku moja alimwambia mwanamke wake waende katika jumba ambalo lilikuwa halitumiki kwa muda mrefu nyakati za usiku. Kitu walichokutana nacho hawakujua.
¿Estás aquí con nosotros?
Liz, muévete de aquí. Muévete. Muévete.
Katikati ya nguo zile kulikuwa kama kuna mtu anawachungulia. Je, ni nani aliyekuja eneo hilo na kati wao walienda wawili? Je, ni jini ama ni kitu gani? Maana watu wengi walitoa maoni wakasema kwamba ni jini bila kupinga. Kijana huyu siku moja aliripoti kwamba kila alipokuwa akikaa katika nyumba hiyo nje anasikia sauti za ajabu, na ndipo akaamua kutega kamera huko nje aangalie kuna nini. Angalia kitu alichokinasa katika geti hilo.
Katika geti hilo upande wa kushoto ilionekana kama kulikuwa kuna sura iliyokuwa inachungulia ndani, kisha ikarudi haraka. Sura hiyo ilionekana ndani ya sekunde chache, na cha ajabu watu wengi walichojiuliza ni kwamba kwa nini macho ya kiumbe huyu yalikuwa ni meusi mno. Katika video hii ilimuonyesha kijana mmoja ambaye alikuwa anatoka zake nje huku akiwa anarekodi mazingira ya hapo nje. Ilikuwa nyakati za usiku. Mara ghafla akaona kama kulikuwa kuna mtu anayetembea kwa haraka huku akipotea. Kuna baadhi ya watu walisema kwamba huenda ni mtu, lakini watu wengine wakapinga wakasema kwamba kama ni mtu, kwa nini alikuwa anatembea haraka hivyo halafu anapotea? Video hizi zilileta gumzo sana katika mitandao hiyo ya kijamii ya YouTube na TikTok, lakini watu wengi wakabaki kusema kwamba huenda ni majini bila kupinga.